Mpenja TV tunazungumza michezo muda wote. Na piga story na Ally Yanga, shabiki wa Young Africans, lakini pia amekidhi vigezo vya wanachama. Lengo ni kuelekea katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Wamekwisha iliona kundi lao. Wapo wao, wapo Nadi Al Ahly, wapo CR Belouizdad pamoja na Medeama Sports Club kutoka kule nchini Ghana. Katika mechi mbili za away ligi kuu ya NBC wamepata point 3 katika mechi mbili wakipoteza dhidi ya Ihefu katika dimba la Highland Estate kule Mbarali mkoani Mbeya. Walianza na mambo mengi kweli kweli, mechi 10, magoli 50, pointi 30. Wakatuliza, sijui mnatuelewa. Nataka nimuulize na yeye hapa aniambie baada ya kupoteza bwana ile mechi kule na performance kidogo kuonekana haikuwa vizuri, nini alikuwa anapitia mtaani, watani wake walikuwa wanamwambiaje na stories za hapa na pale kuhusiana na timu yake ya Young Africa, na kuhakikishia utaenjoy. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, wewe ni Tejadwa, nikupa picha ni Bruno Kalolela, na tunapewa udhamini mnono na Achimwene Safari, moja kati ya mabasi dume kweli kweli, ama kampuni dume ya mabasi ambayo safari zake ni kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya na kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Hivi sasa na mabasi mapya ya kisasa VIP. Gharama ya nauli ni shilingi 55,000 pekee. Wanafanya booking Mabibo na Mbezi, Dar es Salaam ama Mbeya mjini. Na kama unapenda kutizama movie za kijanja, fika kwao Siri Movie. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa movie kali za kijanja. Popote pale ulipo, iwe Tanzania ama nje mipaka Tanzania, movie zao unazipata kupitia online. Karibu. Nazungumza na Ally Yanga, tupige story za kimichezo kuhusiana na Yanga yake na kuhakikisha utaenjoy, lakini pia utajifunza kwa sababu ndio jadi yetu Mpenja TV tunazungumza michezo.
Ya.
Upo vizuri lakini
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
kabisa kabisa. Hakuna popote panauma, hakuna popote pale kuna ngendembwe.
Yaani sina kitu ambacho kinanyongolokota chochote. Niko full yani hapa niko happy. Ya, yani niko full, niko happy. Ya hivyo yani niko vizuri.
Nakubali.
Ya.
Sawa. Yanga bwana, mlianza na moto kweli kweli. Mechi 10, magoli 50, pointi 30. Sio, unanielewa?
Ya, nakuelewa.
Lakini katika hizo mechi 10 mmepoteza tena dhidi ya Ihefu. Kwanza kwako wewe binafsi huko mtaani bwana, baada ya kupoteza watani wako bwana wanazungumza nini? Nini ulikuwa unakipitia sasa huko mtaani? Maana mechi 10 au magoli 50 naona kama kidogo shasuasua, na hizo kwenye pointi 30 tayari mshaondosha 3.
Mtaani kama kawaida, utani wa Simba na Yanga huwaga hauishi siku zote. Na hivyo wakishajua marafiki zako kwamba wewe timu fulani hivi, kwa hiyo lazima watakuzomea. Na mimi nilikuwa niko kule Mbeya, kwa hiyo tumepata kashikashi sana mtaani, njiani humo kuzomewa nini nini. Unajua si wengine hata usipovaa jezi watu wanajua kabisa kwamba shabiki wa timu fulani. Kwa hiyo ndio changamoto ya mpira wetu na ndio utani. Yaani huwezi kumzuia mtu asikutanie wakati timu yako imefanya vibaya. Yaani kutaniwa, kuzomewa kawaida jinsi tulivyo, umeona eh. Kwa hiyo na sisi pia wao wakipoteza kama kawaida, na mimi naamka, yani naamka kabisa kwa mtani wangu asubuhi, niko pale napiga mswaki, nasubiria amke. Ndio jinsi ulivyo utani. Kila mtu ana mtu wake.
Yaani kumbe kama unahifadhi tu hivi.
Kwa hiyo na mimi nakuwa na hifadhi, nina watu wangu. Najua kabisa hawa kitokea tu wameatimba, basi mimi asubuhi na dawa yangu ya mswaki na maji yangu niko pale na taulo langu nasubiria amke. Yaani hata amke saa 7 mimi niko pale.
Hey. Bwana Ihefu mbogo maji. Kama wanaweza kweli kweli msimu uliopita, msimu huu tena wamerudia vile vile. Kwanza hali ilikuwaje kwako?
Ya, ni mpira, unajua hii imetokea tu kama kunguru kumnya binadamu. Yaani bahati mbaya tu. Alafu na mimi najiamini kwamba nikishafungwa na Ihefu mimi ni bingwa. Yaani mimi hakuna mtu wa kunizuia zaidi ya Ihefu. Imetokea tu furuku amenifunga hivyo, lakini nakuhakikishia hizo point ambazo tumeahidiwa au hayo magoli ambayo tumeahidiwa tutaendelea kupiga vile vile kutokana na quality ya wachezaji wetu na kikosi chetu jinsi kilivyo. Tuna wachezaji ambao kwamba wanaweza kutupatia matokeo mazuri kila mechi. Yaani ile imetokea, yani kama slogan yetu tunavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Yale yashapita tayari. Ushaona tumekutana na Geita, tumempiga pelesu pelesu goli 3, atakuja atayatimba tena kwa Mkapa sijui au kule Yanga Complex Chamazi, tutampasua kama kawaida. Na ile ni Yanga Complex.
Yanga Complex.
Tukikutana nao sisi na timu wote pale, ile ni Yanga Complex kwa sababu sisi tutafanya maajabu makubwa kwenye ule uwanja. Hata fainali ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza itachezeka pale. Kwa hiyo sasa hata ndugu zetu wa Ihefu watayatimba tu. Watakuja pale na tutawafunga, tutachukua point. Kwa hiyo tutagawana nao point. Wamechukua point za mwanzo wa ligi na mwishoni pia tutakuja kuchukua point. Imekuwa mapema sana wametufunga kuhakikisha kwamba kwa sababu ingekuwa tofauti sana kwamba mechi 10, 20 alafu anakuja kutufunga wakati tushajihakikishia ubingwa, ndio kidogo ingesheki, ingetutoa sana mchezoni. Lakini mechi ya 4 Wamekuja wametufunga, kwa hiyo sisi tunajihakikishia kwamba tutaingia kwa tahadhari zote katika mechi ambazo tunazokuja mbeleni. Tunajua kabisa kwamba sisi tuko vizuri na tujihakikishia kwamba tutashinda kila mechi inayokuja.
Sana.
Hawatuwezi sana, ila anatokeaga tu kule kwao, unajua Uswahilini sana kule madongo kuinama, shamba la mpunga kule. Kwa hiyo hata ukitaka kutuliza ball control ile, yani hata Mpenja mwenyewe anapataga shida mechi tukichezaga sisi na Ihefu. Yaani anashindwa kupata zile ball control, what a goal, how to pass, sijui nini, anazishindwa kutokana tunaenda kucheza kwenye majaluba. Sasa hiyo CCM Kirumba pale nyumbani.
Mbona CCM Kirumba mliweza?
Yaani si hata tuamshe sana neza usiku CCM Kirumba, lazima utapata matokeo. Yanga lapata matokeo CCM Kirumba. Toka enzi hizo tunacheza na mbao. Tunapata matokeo. Kwa hiyo pale kwenye yale majaluba yale inakuwepo hamna ile ball control. Na kweli ndugu zetu wanapata matokeo sana. Wanakuwa wanatutanguliza, mwisho wa siku wanatoka nyuma wanapiga buba buba mbili, alafu wanatusubiria, mnasemaje, njoeni. Wanatuweza kusema ukweli.
Wanaweza.
Anatuweza, ila ndio hivyo, hakuna namna. Kwa hiyo kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu ukizitendea haki ndio kama vile unapata matokeo, unaondoka na pointi tatu. Unajiandaa na mechi inayokuja, kama ulikuwa umepoteza au vipi, unaendeleza hivyo hivyo, kwa sababu mpira mchezo wa miguu, mpira ni mchezo wa miguu wa makosa. Unapofanya makosa mtu anakuadhibu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa na mechi zinazokuja, tufanye vizuri, maisha yaendelee, na tunajihakikishia kabisa kwamba sisi msimu huu ni ubingwa, si ubingwa uko pale pale tu. Hao ndugu zetu wametangulia tu. Siku zote mtoto lazima atangulizwe mbele. Lazima mtangulize mbele. Alafu unaangalia sasa kuna adui gani ambaye anakuja huku. Sisi tumemtanguliza mbele na hakikisha huyu alokaa juu sasa hivi ana pointi zangu 6, na wale ndugu zetu wale ambao wanauza zile lamba lamba zile wakandangano wale wana pointi zangu 6. Kwa hiyo aliyekaa juu ana pointi zangu 6.
Alikaa juu Simba
Yaani ameshikia nafasi. Huyu amekuwa kama jogoo tu. Jogoo anaamka saa 10, saa 11, lakini mimi ndo mwenye funguo. Naamua nifungue saa ngapi. Kwa hiyo ametangulizwa tu. Sawa? Na ndugu zetu Azam wajiandae. Nitapiga pelesu pelesu hao wote nje ndani, nachukua pointi 6 6 12 na kuhakikishia mpaka kukaribia raundi ya pili mimi tayari nakuwa nina pointi nyingi kuliko timu nyingine yoyote Tanzania hii. Kwa sababu icon wa mpira huu ni Yanga. Kwa hiyo itakuwa hawa ndugu zetu ambao wanataka kugombania nafasi ya tatu kukaa pale kileleni mpaka msimu raundi ya kwanza inaisha, atakuwa hajatutendea haki sisi. Kwa sababu sisi ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa Tanzania hii. Achana na wale wachambuzi uchwala wanakuambia eti robo ndio mafanikio, achana nao. Robo sio mafanikio, tusidanganyane. Yaani sio mafanikio hata kidogo kwenye mpira huu.
Robo finali.
Yaani sio mafanikio, yaani kwenye issue za mafanikio hakuna, robo sio mafanikio. Yaani mtu wa mpira sijui hao akina Messi, sijui akina Ronaldo, sijui marais wa CAF, marais wa FIFA hawezi kukaa kwenye TV wakaanza kusubiria robo. Hawa wanakaa kwenye TV kuangalia finali. Haijalishi iwe finali gani, lakini wanakaa kwenye TV wanasubiria finali. Yaani ile finali ambayo tumecheza na US Amja imefuatiliwa Afrika yote, walikuwa wanasubiria kuifuatilia kwa hamu sana. Sasa sidhani kama kweli Afrika wanaweza kukaa kwenye TV kuanza kufuatilia robo. Hawezi kukaa. Kwa hiyo sasa sisi ni ndio timu ambayo tumeleta mafanikio kwenye Tanzania hii. Ushaona tumecheza CAF Confederation finali. Yaani hata wewe mwenyewe kwa macho yako umeshuhudia. Hata Mpenja alikuwa pale kwa finali kwa mara ya kwanza Tanzania hii ndani ya utawala rais kijana injinia kwenye utawala wake. Tunaangalia finali ya kwanza Tanzania hii. Hata Mama Samia ameshuhudia finali ya kwanza kwenye utawala wake Tanzania. Sasa hivi kama robo kweli mafanikio kwa upande wao, hiyo ni failure. Hata Al Ahly hawezi kukaa kusubiria robo. Al Ahly anawaza sana ukija kumtoa kwenye nusu, sio robo. Yaani robo Al Ahly hawazi. Kwenye nusu, kwenye finali ndio yeye anawaza. Ila hao ndugu zetu kwa sababu failure ndio hivyo wanaona kama robo mafanikio. Hata hii klabu bingwa umeona hii? Sisi klabu bingwa tunafanya gurubu. Yaani tukishafika pale robo tunafanya gurubu, tunaruka. Yaani sisi tumejiandaa tuluke pale kwenye robo pale. Nataka tuluke hivi.
Hampataki pale.
Hatupataki. Sisi nataka tuanze kuzungumziwa kwenye nusu, finali, nataka tulete maajabu.
Lakini hata mtani wako ndo malengo yake msimu huu.
Malengo yake robo. Na kwenye lile kundi lile.
Lengo nusu finali bana.
Inaweza kawa iko lengo, unaweza ukafanya ukaishi kwenye malengo lakini usitimize malengo vile ambavyo umejipangia. Unaweza ukasema kwamba unatamani kucheza, yaani unatamani kufika nusu, unatamani kucheza finali, lakini usifike. Ikawa wewe mazumuni yako ni yale yale robo kila mwaka. Robo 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 mwaka robo FC, mwisho wa siku unaishia pale pale. Sisi ndio tunataka kuleta mapinduzi kwenye klabu bingwa. Yaani Afrika itafikia kipindi tasimama watakuwa wanaishangaa Yanga.
Sasa hapo umenikumbusha kitu. Mtani wako yeye wakati ile draw ya Super Cup, African Super League inapangwa na tukamshuhudia Al Ahly ndo anakuja kukutana naye. Wao walikuwa live na wakawa wanashangilia, yani kwamba wao ndo timu pekee ambayo wakipangwa na mkubwa wanashangilia. Yakawa maneno mengi bwana, huyo hamtomuweza hivi na hivi.
Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya draw nyinyi tena mkakutana na yule yule ambaye mlikuwa mnamwambia mtani wenu hatomuweza, mmekutana naye nyinyi Al Ahly, bingwa mara nyingi zaidi wa Champions League Afrika. Kwanza baada ya kuona mpo kundi moja nyinyi Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama Sports Club, ambaye yule 2016 Medeama mlitoa 1-1 hapa katika dimba la Mkapa, 1-1 shekhe. Mpo naye kundi moja. Ulivyoona lile kundi kwanza nini kilikujia kichwani na mnatoboa?
Yaani nilivyoona lile kundi tu, akili yangu kwanza kabisa ikaja kabisa kwamba Al Ahly Tanzania hii, akija Tanzania hii, yani hata acheze Kigogo na Kigogo FC lazima aache point.
Sasa hiyo umeona kwa mtani kwamba hajawahi kuacha point kwa mtani.
Sio nimeona kwa mtani.
Wetu watu maua yake.
Subiri. Kwani Al Ahly si hatujawahi kukutana naye? Goli lile dakika 82 Cannavaro anafunga ilikuwa wapi? Si ilikuwa hapa hapa Tanzania. Alafu Al Ahly ndio timu ambayo mimi nyumbani kwao nimewahi kupata goli kuliko timu wengine yoyote Tanzania hii. Hawa tumeenda kukutana nao kule nyumbani kwao, ndio kipindi kile walikuwa wanaenda kwenye ubingwa wa klabu bingwa kama mara ya 6 au ya 7, ndio kipindi kile wako moto kuliko hata sasa hivi. Yaani sasa hivi hamna kitu, tushawazoea. Ushanielewa? Kipindi kile wako moto, Donald Dombo Ngoma, assist inatoka malizawa sawa, safi kutoka kwa Juma Abduli Mnyamani anamwaga maji. Al Ahly ulimi huu kama socks ya refa, Donald Ngoma anaingia kambani. Ndugu zetu hawa hata goli offside hawajawahi kupata. Goli la offside hawajawahi kupata kwenye ardhi ile. Kwa hiyo ukiangalia hapo mimi ndio nina advantage kubwa sana ya Al Ahly. Yaani Al Ahly huko aliko sasa hivi anaanza kutuwaza sisi. Kwa sababu kwenye lile walilopanga sijui kucheza Super Cup lile. Unajua siku zote shughuli lazima iwe na wasindikizaji. Yaani kwenye ile Super Cup kuna watu wasindikizaji, shughuli lazima kuwe na wasindikizaji. Umeona? Kuna ndugu zetu wanakwenda kusindikiza. Yaani lazima ile walete amsha amsha, waongee maloji nyingi, kama mabata maji, sijui mara kimekwenda. Tulieni. Hawa ndugu zetu wanakuja hapa kukutana na hawa makolo, hawa Al Ahly, kwa sababu wakiwa wanacheza na wao si ndugu. Ila tutakapokuja kwenye klabu bingwa sisi hatuna ndugu nao. Tutawapiga pelesu pelesu nje na kuhakikishia Al Ahly sasa hivi hana timu ya kumfunga Yanga nje ndani. Yaani hana. Nampiga hapa, nitampiga na kumzalilisha, maana kuna kufungwa, kuchukua point 3 na kuzalilishwa, vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mimi nataka nimfunge na kumzalilisha Al Ahly.
Al Ahly.
Nataka nimpige goli la kwanza kupata pointi 3 cha kwanza. Alafu nataka nimpige goli la pili la kumhakikishia kwamba mimi ndio Yanga yule ambaye nilikuwa nimekutoa kule ulimi huu so kama socks ya refa. Goli la pili. Goli la tatu nataka kumdhalilisha, kumwambia kwamba wewe umekuja Tanzania kwenye ardhi ya Mama Samia hii, umeyakanyaga na umeyatimba. Kwa hiyo hapa kama utakula basi utakula kiapo. Mvua ya kwanza kupandia. Kwa hiyo kama wamekuja tutakutana nao mara ya kwanza, tunahakikisha sisi tunapata pointi. Kwa hawa ndugu zetu wanakuja kukutana nao tarehe 20, inakuwa kama ndio hivyo tu shughuli na kwenye kusindikiza watu. Sasa ndani ya makolo atafika mbali. Yaani makolo, yaani kabisa. Kwa sababu ile kombe lenyewe lile, umeona ile Super Cup ikitokea Al Ahly amelikosa lile, ndio linafutika. Yaani ile kombe itakuwa halipo tena. Al Ahly ana tabia kwamba kila kombe linaloanza duniani au Afrika akiwa anashiriki anataka alibebe yeye. Ikitokea lile kombe fulku imetokea, sijui wale nani ndugu zetu wale ambao kidogo wanaendana level kwenye lile kombe wamechukua wao, alafu Al Ahly hajachukua lile kombe, basi ndio lile kombe linafutwa. Kwa sababu tuliona toka mwanzo ile kombe lilikuwa lina mambo mengi sana, mara mwezi wa 8, sijui mara mwezi wa ngapi, mara mwakani, mara timu sijui timu fulani, mara yani na mambo mengi mengi mengi. Umeona? Ikitokea huyu Al Ahly ambaye anabebwa akiwa nyumbani kwake, awamu hii akija pale Yanga Complex Chamazi, nitampiga pelesu pelesu, nitamdhalilisha. Sio masiala. Nina wachezaji ambao wana uwezo wa kuwafanya hawa ndugu zetu Al Ahly wa kuwagaragaza. Hakuna mchezaji Tanzania hii kiungo topu kama Khalid Aucho. Mwamba Khalid Aucho. Una mtu Pacome, unaangalia boli huku unakula popcorn. Pacome huyo. Sijakwenda kwa Max Nzengeli, DG Diala anatuliza. Kama namba 8 Diala anavuka mpaka mstari. Nataka wachezaji wa aina gani? Nchi zingine ambazo zimeendelea, Yanga kwa unazungumziwa tofauti. Yaani ingekuwa unazungumziwa kwa ukubwa huo wa dunia. Lakini kwa sababu iko Tanzania na ndugu zetu hao makolo ndo wanataka kujifananisha na wao wako level ya Yanga, ndo tunazungumzia kawaida. Ila Yanga kama msitu, ukiwa katikati ya msitu huwezi kujua ukubwa wa msitu. Ukishatoka pembeni sasa ndo unaangalia kwamba mimi nilikuwa kwenye ule msitu. Ndio Yanga jinsi walivyo. Yanga wana vision ya watu, wana vijana ambao wanahitaji mafanikio. Tumeleta vijana akina Privadinho ambao wanajua mpira. Tumeleta akina Ally Kamwe wanajua mpira. Tumeleta akina Alwatani. Alwatani ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba mpira. Tumeleta bosi, yani yule bosi yule, yani yule Elisi yule ukimwona kule anapopiga na dadana, ndio unaweza kusema huyu mechi ijayo lazima akae na Pacome pale mbele.
Nakubali. Sasa sikia. Unajua kwenye ile kundi lenu tumalizie. Kwenye ile kundi lenu Al Ahly, CR Belouizdad Algeria hiyo, Young Africa Tanzania, Medeama Sports Club Ghana.
Yeah. Tanzania. Ghana.
Huko kwa mtani wako tupaache kwanza.
Huko achana napo kwanza huko.
Al Ahly, yani watu ukikaa nao hivi wanavyopanga ile group, wanakuambia jinsi group lilivyopangiliwa na ndio uwezo wa timu upo vile vile. Na kwenye group wanatoka watu wangapi?
Wawili.
Wameanza Al Ahly, afu akaja CR Belouizdad, afu akaja Yanga, alafu Medeama. Na anasema ndio hivyo hivyo hata kwenye uwezo, mwenye uwezo mkubwa Al Ahly, afu anafuata CR Belouizdad, afu ndio mnafuata nyinyi.
Ndio tunafuata sisi.
Hebu ongea nao pale, hebu waambie.
Kwa mawazo yao. Kwa sababu hii ni football, kila mtu na mawazo yake na maono yake na jinsi anavyoiona timu yake jinsi ilivyo.
Hebu waambie wewe. Wewe nikwambie ulipanga ile kundi unalipanga vipi?
Sisi mimi nashika nafasi ya pili. Tena hawa Al Ahly wanaweza kafurukuta kidogo pepe, wakaenda kutoa sare nyumbani kwao, ndio ikasababisha washike nafasi ya kwanza au ya pili. Lakini hili kundi mimi naenda kuongoza kwa kishindo. Yaani tuache tu ile figisu figisu za mtaani nini. Hili kundi naenda kuongoza mimi kwa pointi nyingi. Kwa sababu gani? Cha kwanza, kama unavyosema kila mtu amepangwa na uwezo wake. Kwenye kundi letu sisi wote mabingwa. Yaani wote unawaona wale ni mabingwa. Yaani yule nani sijui kwao Ghana kule bingwa. Al Ahly nyumbani kwao kule bingwa. Tanzania ukija hapa mimi bingwa. Sijui yule Aldani unaenda kule bingwa. Sasa wewe mimi nimepangwa na mabingwa wenzangu, lazima nivimbe, nijimwamba fai, naenda kukutana na bingwa mwenzangu ambaye ni bingwa kwenye nchi yao. Na wao pia wanakuja hapa wanajua kabisa wanakuja kukutana na bingwa wa Tanzania. Na alafu sio bingwa tu wa Tanzania, ni bingwa mara nyingi Tanzania hii. Ndio kitu ambacho wanachokililia ndugu zetu, wao mabingwa mara nyingi. Hiyo bahati ipo kwetu sisi tu. Yaani sisi mabingwa mara nyingi kila kombe. Kwa hiyo sisi wanakuja wale ndugu zetu wanajua kabisa wanakuja kukutana na timu ambayo ngumu Tanzania hii, na timu ambayo kwamba ina uwezo mkubwa sana. Yaani ina uwezo mkubwa wa kufikiri wakiwa uwanjani na ina uwezo mkubwa wa kucheza na timu yoyote. Uwezo wa Khalid Aucho jamani, tusitake kwanza kuchambua hapa. National team kwao ndio panga pangua. Msifanye masiala. Tunachukua wachezaji wenye quality hali ya juu sana. Yaani kitu alichokifanya uongozi wetu chini ya rais wetu kijana engineer, tusifanye masiala. Yaani ukimwona sasa hivi anavyopeleka mishahara benki kwenda kulipa wachezaji, mahela mengi, anaenda kutoa mahela mengi. Tusifanye masiala wenyewe. Zaidi ya milioni 800 900 kwa mwezi anaingizia mshahara. Wewe una mchezaji analipwa milioni 30. Mimi msifanye masiala ujue. Tofauti na ndugu zetu ambao wameenda kupokea wachezaji Mbezi kwa Magufuli. Alafu mwisho wa siku wamewakodia bodaboda wakawapeleka airport, akaenda kuwadanganya wachezaji wameiba airport. Uongozi huu wa engineer. Umeona? Uongozi huu wa bosi ambaye hana maneno maneno. Garibi. Hakuna timu ya kuiba mchezaji Tanzania hii. Labda ile mbingu ihamie chini alafu hii ardhi iende juu. Ndio wataweza kuiba wachezaji
Bwana bana mashabiki nyie wa Yanga, hakuna shabiki unazungumza naye hawezi kuongea. Mimi tukisema tuzungumze tutachoka. Ila kikubwa umesema kule imeenda kuongoza
kwa kishindo.
na Ihefu kama amewaotea.
IF tulikuwa tunaomba kabisa mechi tutakotana na Makolo waungane IF, waungane na wale wanakandangano wale wauza skrimu, waungane na Makolo. Yani wawe timu moja, kwa sababu tushaanza kusikia kwa porojo porojo mtaani bebe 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 kama yani wanaongea tu bebe bebe wanaimba imba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waungane kila mechi tunakutana nayo waungane, na kama inawezekana sheria ya ligi inaruhusu hawa IF tuende tukacheze nao kule kule Madongo kuinama kule kwenye mapagari, waenda kucheza kule kwenye shamba la mpunga kule, wacheze 22. Ikitokea wamepata goli la offside, yani nakwambiaje, watuvue ubingwa sisi, sio tena mabingwa mara 29, na sisi tunafuta, yani Tanzania hii sisi tunahama ligi. Yani wakitokea hata kupata goli la offside IF, tukutane nao leo wacheze 22. Kwenye hao wachezaji 22, 11 wao wa IF, afu wachezaji wengine 11 wachukue waokote okote wale wazee wale Pension FC, yule anaodanganya muiba Mbezi Magufuli yule wamuweke, na yule mzee ambaye amekuja kwenye pension yule Saido sijui mnamuita nani yule wamuweke. Wakipata hata goli la offside basi wao tuwape ubingwa na Yanga tufutwe kwenye ligi hii. Yaani sisi tunahamia kule Real Madrid kule nenda kuchuana nao. Ndio level yetu sisi kutokana na wachezaji tuliokuwa nao. Una yao yao jeshi. Jeshi yao yao.
Bwana tuishie.
Anapanda kama namba 7. Huku pembeni tutuzungumzie una kibwana. Watu yani sasa hivi hata duniani wakitaka kuangalia kwamba wachezaji ambao wako vizuri performance yao, yani sasa hivi Mzize amemzidi kila kitu Boko. Yani Mzize sasa hivi ana ile idadi ya kafu, medali ya kafu Boko anayo.
Bwana
Nkane sasa hivi ana medali ya kafu, Chama anayo. Kwa hiyo kuna vitu tunazungumzia, tuzungumzie kwenye uweledi. Tuna wachezaji vijana ambao washaweka tayari Tanzania, dunia mzima wanafuatiliwa. Boko hana medali hata ya kafu. Hajawahi kucheza hata finali. Huyo Chama amezunguka Zambia, sijui wapi. Huyo Saido amezunguka wapi, hata medali ya kafu hana.
Bwana
Utakumfananisha na Sanani sijui Mkane. Mkane.
Uzuri wa mashabiki bana, ama uzuri wa futiboli. Huyu mchezaji ambaye hivi sasa anasema hivyo, kesho akisajiliwa kwake ni mchezaji bora. Na hata kama shabiki atangatwa na nyoka ama mchezaji wa timu ama shabiki ama mwenye timu hiyo Atang'atwa na nyoka pale, akija hapa anakuambia ile jani lilinigusa bwana. Nyoka ning'ate mimi. Lakini ndio uzuri wa futiboli, tunazungumza michezo. Mpenja TV ilikuwa napiga story hapa na mwanangu Ally Yanga. Baada ya wao kupoteza dhidi ya Ihefu na kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, amekwisha liona kundi. Nini maoni yake? Ni kuzungumza michezo kwa sababu ndio jadi yetu. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, Nite Jadu. Anayekupa picha ni Bruno Kalolela, na tunapewa nguvu kubwa na vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Na ukifika pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa namba 1, ndipo unapata ofisi zao zilipo. Ally Yanga stori zake haziishi, lakini mimi nimemkatiza bwana, tuishie hapa kwa sababu wanasema Wadigo usinene ukamara, tuache vitendo vifanye kazi na tarehe zikishamalizika kuziendea tutaona yale ambayo ameyasema yamo. Hadi wakati mwingine, mwana michezo wa Mpenja TV, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.